بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tunaendelea na darasa yetu ya hadithi kwenye kitabu cha Umdatul Ahkam للإمام الحافظ أبي محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي رحمه الله تعالى المولود، ambaye amezaliwa mwaka 541 na kufariki mwaka 600. Tulianza kusoma kitabu Al-Janaiz, tukasoma hadithi kadhaa. Insha Allah, kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala, kuna hadithi chache zilizobakia katika mlango huo ambazo tutazimalizia insha Allah. Kisha unaofuata ni mlango mwingine, tutaingia katika kitabu zaka. Almuhim, tumesoma kitabu aljanaiz, baadhi ya hadithi, tukaona yale ambayo yanafungamana na masala ya jeneza na yale ambayo yaliyokatazwa na baadhi ya watu kuyafanya wakati atakapofariki mtu katika familia. Baadhi ya wanafamilia kufanya mambo ya munkarat kama vile kulia kwa kuomboleza na kunyoa vipara baadhi ya watu, kadhalika na kuchana chana nguo. Tukasema hayo yote sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hadithi zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hayo yamekatazwa, hayo yamekatazwa. Na pia kuna mambo ambayo yaliyokatazwa ni kama yafuatayo katika mlango huo huo, hadithi ya 179 kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fi maradhihi alladhi lam yaqum minhu, fi maradhihi alladhi lam yaqum minhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maradhi ambayo hakupona kwa maradhi hayo, lam yaqum minhu, hakusimama, kwa maana hakupona. Maradhi hayo yalikuwa ni maradhi ya mwisho, yuko kitandani, hakuinuka. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fi maradhihi alladhi lam yaqum minhu, katika maradhi ambayo lam yaqum minhu, hakupona kutokana na maradhi hayo, kwa maana kusimama na kuinuka. Alisemaje? Alisema la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara, Allah amewalaani al-yahud, mayahudi na manasara. Al-yahud ni wale ambao wanajinasibisha na dini yao au kwenye sheria ya Musa alayhi salatu wassalam, na nisba kama wanavyosema Yahud imenasibishwa na Yahuda ambaye ni mmoja katika watoto wake wakubwa Yaqub alayhi salatu wassalam, au kwa sababu vile vile pia wanasema kwamba hadu kwa maana rajau, watabu, wametubia kutokana na kitendo chao cha kumfanya ndama kuwa ni Mungu, alijila ilaha, kumfanya yule ndama kuwa ni Mungu. Kwa hiyo walirejea wakatubia. Lakini pia wanasema Yahudi ni mmoja katika watoto wakubwa au katika watoto wakubwa wa Yaqub alayhi salatu wassalam, ndio wanajinasibisha na wao. Kadhalika an-Nasara, Manasara ambao wanajinasibisha na dini yao kwa Isa alayhi salatu wassalam, ambaye kwa jina jingine ni Yesu, lakini jina likuja ni Isa alayhi salatu wassalam ama Yasu, yani kwa maana ya Yesu, Yesu Kristo. Almuhimu, Mayahudi walikuwa wao wakipenda sana kutengeneza makaburi kwenye au makaburi yao, kuwaweka mitume yao, kuwazika mitume yao kwenye misikiti yao, kuwazika mitume kwenye misikiti yao, au kadhalika mitume yao kuwafanya ni misikiti, kuswali katika sehemu ambazo wamefariki wao. Laana Allahu alyahuda wan nasara, Allah amewalani mayahudi na manasara. Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wameyajalia makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti. Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wameyajalia hao mayahudi na manasara makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti, kwa maana wanaswali katika sehemu ambazo wamezikwa wakubwa wao, watawa wao, makasisi wao na masisters wao, wanaswali katika sehemu hizo na kuwaadhimisha. Wanafanya hivyo, ima ikiwa si wote, lakini ilikuwa ni tabia yao hiyo. Kuna wengine labda hawafanyi, lakini kuna wengine wanafanya kwenye vitendo ambavyo vimeanzishwa na wao. Kwa hiyo laana itawapata kwa sababu ya kitendo hicho. Qalat, amesema Aisha, walaula dhalika, na lau wasingefanya hivyo, yani kufanya makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti, wasingelaaniwa. Walaula dhalika, na lau wasingefanya hivyo wasingelaaniwa. Walaula dhalika ubriza qabruhu, na isingekuwa hivyo basi lingedhihirishwa kaburi lake, kwa maana lingedhihirishwa kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walaula dhalika, na isingekuwa hivyo. Hivyo vipi?
Watu kufanya makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti, ubridha qabruhu, lingedhihirishwa kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umeelewa au bado? Walaula dhalika, na lau isingekuwa hivyo, yani kwa maana kuyafanya makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti, ubriza qabruhu, lingedhihirishwa kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ghaira annahu khushiya an yutakhadha masjida, isipokuwa annahu, hakika mambo yalivyo, khushiya, kumeogopewa, an yutakhadha masjida, kufanywa lile kaburi lake kuwa ni msikiti. Ndio maana limefanyaje? Ndio maana limefanyaje? Limefichwa. Ndio maana limefichwa. Na lau kwamba lisingefichwa, wanaogopea kwamba lingefanywa kuwa ni nini? Ni msikiti. Kwa hiyo kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam limefichwa kwa sababu hiyo. Hakuna yule ambaye mwenye kuliona kaburi lake kwa miaka mingi, kurun zimepita, hakuna yule ambaye aliliona kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali limewekewa thalathatu judran, kuta tatu, ili mtu asione au asifikie kule. Hata kwa wale ambao wanafanya ziara katika miji mitakatifu, wakaenda Madina, wakifika kule wanaona tu ule ukuta na milango tu imetengenezwa, lakini kaburi lenyewe lile la mchanga hakuna ambaye aliliona. Tumeelewana? Kwa miaka mingi, kwa miaka mingi, ukifika utaona kama kibanda tu hivi na kumewekwa milango, mlango wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa hiyo utapita tu nje kutoa salamu, lakini kama kaburi lenyewe lile hakuna ambaye aliliona. Yule ambaye akasema kwamba mimi nimeliona lenyewe kabisa, huyo ni mwongo, huyo ni mwongo, hakudanganya. Tumeelewana? Watu wanapita tu nje kwa ajili ya salamu, ziara na kutoa salamu. Ana Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fi maradhihi alladhi lam yaqum minhu, katika maradhi ambayo hakupona kwa maradhi hayo. Kwa maana lam yaqum minhu, hakusimama, hakupona. Laana Allahu liyahuda wan nasara, Allah amewalani mayahudi na manasara. Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wameyafanya wameyajalia makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti. Qalat, anasema hivyo ni Aisha, walaula dhalika, lau isingekuwa hivyo basi, kwa kufanya kwao kuwa ni misikiti makaburi ya manabii waliopita, ubriza qabruhu, lingedhihirishwa kaburi lake. Ghaira annahu khushiya, isipokuwa kwa kwamba mambo yalivyo, khushiya, imeogopewa, an yutakhadha masjida, kufanywa kuwa ni msikiti. Ma yustafadu min alhadith, hadithi hiyo tunapata faida, uharamu tahrimu binai almasajid ala alqubur, uharamu wa kuyajengea misikiti, tahrimu binai almasajid ala alqubur, uharamu wa kujenga misikiti juu ya makaburi. Ni haramu kujenga misikiti juu ya nini? Ya makaburi, haifai. Na hili ni katika wahadha min akbari dhunub, na hili ni katika madhambi makubwa. Wa huwa min amali alyahud, ni matendo ya mayahudi na nasara.
Ambao waliopituka mipaka kwa manabii wao na watu wao wema, kuwajengea makaburi juu yao, kuwaadhimisha na wengine kuwafanyia ibada kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya ni haramu, na pia vile vile ni ishara ya kumpelekea mtu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa manabii wamekatazwa kujengewa makaburi yao, ikiwa manabii wenyewe wamekatazwa watu kuyajengea makaburi yao na misikiti, sembuse wewe bwana, sembuse wewe mbwaranyani, wewe nawe haitofaa kabisa. Ikiwa wao manabii kwamba ni haramu kuwajengea makaburi yao na watu kuswali kwao, ambao ni watu bora kabisa na wana daraja ya juu kabisa, ije kuwa wewe nani bwana mpaka tukakujengea kaburi lako? Wewe nani? Tukalitia tiles, tukatia marumaru. Na cha ajabu kuna wengine vyumba vyao pia vina tiles, endatia kwenye makaburi. Sasa hii ni akili kweli? Hawa wakapimwa akili watu wenye kufanya mambo haya. Watu wanaishi kwenye nyumba za udongo huko kabisa, achukua tiles enda kwenye kaburi. Ah, jamani, hii ni akili kweli? Mimi sidhani kama watu hawa ni wazima. Taib, hadithi hiyo ya kwanza, hadithi muhimu sana hii, ni hadithi ya msingi, na kuna masaili mengi katika masala haya ya makaburi, kama vile kuna hadithi mbalimbali zimeeleza pia kusali. Haifai kusali kwenye msikiti wenye makaburi au kuelekea makaburi, haitofaa, ni haramu. Msikiti na kaburi ni vitu tofauti, Haitofaa, haitofaa kusali katika misikiti ambayo la tusallu ila alqubur. Mtume amesema msiswali kuelekea makaburi, yani katika eneo lile la makaburi. Maana kuna watu wengine wanakuambia, oh, sasa hapo mnaposwali huko mbele pia kuna makaburi. Yako wapi? Yani huko mbele tuseme kutoka hapa MTIMKAVU mpaka huko kuna makaburi hapo katikati. Kwani yako kwetu yale makaburi? Yako kwetu. Tumeelewana? Sasa hizo ni hoja zao pia za kufilisika. Kwa sababu huko mbele kuna makaburi mangapi? Huko unapoelekea yako mengi, lakini sisi hatuelekei makaburi, hayako kwenye eneo letu. Kama lao kama mtu kazikwa hapo mbele, hapo sawa, hapa mbele kwenye kibla au katika eneo letu, tasema ni haramu, ni lazima tulifukue kaburi tulipeleke Msambweni, au tuvunje msikiti. Mawili, msikiti uvunjwe uwe ni sehemu ya makaburi, au makaburi yavunjwe na yatolewe kilicho ndani yake, iwe ni sehemu ya kufanyaje, ya kusali. Kwa hiyo haitofaa kujengea makaburi katika misikiti. Kadhalika makaburi kuyatia rangi nyeupe, kuyatia rangi nyeupe makaburi ni haramu. Chokaa, leo makaburi mangapi yanatiwa chokaa? Mtume kakataza alayhi salatu wassalam. Kadhalika watu kukaa juu ya makaburi, kufanya maskan na kadhalika, hayo yote yamekatazwa. Almuhim ni kwamba hadithi hiyo sisi inatufundisha kwamba haitofaa kuyafanya makaburi ya mitume kuwa ni misikiti, ima liwe kaburi la Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam au liwe kaburi yawe makaburi ya masahaba, yote hayo hayatofaa hata kidogo. Hadithi ya 180, hadithi ya 180, an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Annahu qala, hakika yeye amesema, laisa minna, sio katika mwenendo wetu na sio katika njia yetu, man daraba alkhududa, mwenye kujipiga makofi ya uso wakati wa kulia, au mtu amefelewa kapata misiba, mwingine anajitandika makofi ya usoni. Laisa minna man daraba alkhududa, sio katika njia yetu sisi mwenye kujipiga makofi ya usoni. Washaqqa aljuyuba, akapasua pasua nguo, huyo pia sio katika mwenendo wetu. Mtu kafelewa, basi ana kazi ya kuchana chana manguo, kupiga piga mayowe, kujipiga piga usoni. Hili halitokubalika katika si mwenendo wetu, sio sheria yetu. Wadaa bidawa aljahiliyah, na akapiga mayowe akaita wito wa jahilia. Nada binidaa, akaita muito wa kijahilia kwa kujuta kwa mayit na kuomba kuangamizwa au kadha, mambo mengi ya wailahu, mtu anasema hii natamani isitokee hivi au kadha au hivi, mtu anajuta na kusema maneno mbalimbali ambayo hayafai kabisa. Akaita mwito wa jahilia. Mwingine anasema itakuwaje Allah umechukua kiumbe changu au kadha, maneno ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akifa siku zake zimefanyaje? Zimeisha. Wakati wako kukaa duniani umemalizika. Uchungu utapatikana kwa watu wa karibu, watu wa familia, lakini hilo lisikutoe wewe likakupeleka katika kuvunja sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu mwanadamu anapoishi duniani na akifariki, basi ujue riziki yake imeisha. Na kama lao ataishi atakula nini sasa? Na riziki ishaisha, haitopita hapo. Kama ulipewa gunia la chumvi zima, tumeelewana, umepewa gunia la chumvi na wewe ukalimaliza, uongezewi jingine, uongezewi jingine. Kadhalika kama umepewa unga labda gunia 5 katika maisha yako, ule ugali umezimaliza, خلاص jambo lishaisha tayari. Kwa ukifa riziki yako kwa maana ifanyaje? Imalizika, uende mbele ya safari. Allah subhanahu wa ta'ala amekuandalia huko mambo mazuri katika kabri yako. Ukiwa mwema basi utavuna yale ambayo ni mema katika kaburi. Ile hadithi tuliyosoma juzi, fa in takun saliha, akiwa ni mtu mwema, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, basi ni kheri ambayo mtu tunamtangulizia. Ikiwa mtu ni mwema basi ni kheri tunamtangulizia yeye. Ikiwa ni shari basi tunaiondoa katika shingo zetu. Kwa hiyo anasema kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud anin Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala, kwamba yeye amesema, laisa minna, sio katika mwenendo wetu. Laisa minna, sio katika mwenendo wetu, sio katika njia yetu. Man daraba alkhududa, mwenye kujipiga makofi ya uso, wa shaqqa aljuyuba, na akachana nguo zake, akachana nguo zake. Juyub kwa maana jaib, mfuko, jaib. Lakini kuchana nguo pia itaingia, kuchana mifuko, lakini jaib asili yake ni nini? Ni mfuko. Kwa hiyo ni kuchana mifuko na kuchana nguo, huo sio katika mwenendo wetu. Wadaa bidawa aljahiliya, na akaita mwito wa jahiliya, mwito kijahilia. Jahilia ni kabla Uislamu, walikuwa wakipiga mayowe na wakilalamika, hawakuridhia kile kitendo cha mtu kufa. Kwa hiyo tusiwe na tabia hiyo ambayo waliokuwa watu hao Wa kale kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi hiyo inatufundisha ma yustafadu min alhadith. Hadithi hiyo inatufundisha ya kwamba tahrim tasakhut, uharamu wa kuchukia misiba ambayo inawapata watu, misiba ambayo Allah ndo ambaye ameikadiria, imma kwa kauli au kwa vitendo, kwa fiili, na kufanya hivyo ni katika min akbari adh-dhunub, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam amejitabarra, amekaa mbali na watu wenye kufanya vitendo hivyo kwa kusema laysa minna. Pia hadithi hii inatufundisha tuwe na subra, wujubu sabri ala almasaib, ni watu kuwa na subra kwa misiba mbalimbali, na ni sunna kuridhia biqada'i Allahi ta'ala, kwa qada'i Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kujisalimisha kwake yeye, kwa sababu mja wa Allah au kwa sababu mja ni mwenye kumilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kumiliki anafanya vile ambavyo lipo katika miliki yake, vile anavyotaka. Lakini pia ni muhimu watu ujubu mukhalafati ahli aljahiliya, watu inapasa kwenda kinyume na watu wa jahiliya na kukaa nao mbali, wal ibtiad, na kukaa mbali miongoni mwa sunani aljahiliya na mienendo ya jahiliya na matendo yao, kwa sababu sheria inasema anna kullama naha anhu shar'u li'annahu min amri aljahiliyati fahuwa muharram, kila lile ambalo limekatazwa na sheria na kwamba jambo hilo ni katika mambo ya kijahilia, basi jambo hilo ni haramu. Kwa dalili ziko wazi juu wa uharamu wa kufanya mambo hayo. Jambo jingine katika hadithi nyingine, hadithi wazi imeeleweka, laysa minna man daraba alkhudud,